Madam Salma, sio rahisi ninachotaka kukwambia, bali ni hisia zangu tu nimeshindwa kuzizuia juu yako. Nakupenda sana. I love you madam wangu. Na hata ukifundisha darasani hakuna hata kimoja nachokikariri zaidi ya kuangalia makalio yako na umbile lako Mungu alivyokuumba vizuri. I love you madam. Jaribu kuniangalia hata kwenye fungu la tatu. Mimi ukinikubalia na kuahidi Mlimani City nitakupeleka. Sijui wapi Oysterbay, kote tuna enjoy na wewe tu, nitapambana kwa damu na jasho ili madamu wangu upate kupendeza na uwe ndani ya himaya yangu. Nakupenda.
कुछ सोच के बोला होगा तुमने, ये प्यार भी तोला होगा तुमने। कुछ सोच के बोला होगा तुमने, ये प्यार भी तोला होगा तुमने।
Nakupenda madam. Mbona utoe jibu lolote ambalo naweza nikapata furaha juu yako? Mbona unakuwa hivyo eh? Jaribu basi kuniangalia, jaribu. Mimi nitauza hata kiwanja na nyumba ya baba yangu ili tupate kuenjoy tu mimi na wewe mpenzi wangu. Sema sasa, jaribu basi kunipa hata maneno ya faraja. Naona mpaka sasa hivi hujatoa jibu lolote ambalo mimi naweza nikafurahia juu yako. Nakupenda madam.
Safi sana. Ah, wewe umeatimba.
Bora mwalimu nilipokuja hebu deal nayo.
Asante sana. Anjo. Simama tu. Kijana, leo umeakanyaga leo. Leo umejichanganya, umeatimba. Yaani sisi tunakaa, tunawafundisha, tunatoa madini yetu yote. Imani yetu mfaulu, kumbe wewe unawaza ujinga tu, unawaza kutongoza walimu eh?
Hapana.
Sasa tukwambie tu kitu kimoja. Mimi napenda sana watu kama nyinyi. Twende. Afu tutaongea vizuri. Twende.
Ah.
Tulia, tulia hivyo hivyo. Wewe umekuja kusoma, umekuja kutongoza walimu.
Kusoma.
Kusoma na kutongoza walimu unapiga.
Hamna walimu. Hamna.
Unatongoza walimu kabisa. Wewe ushakunya. Nywele zangu mbona sijazichana hizi? Nakupiga fimbo mpaka nywele zangu zichanike hizi. Sasa una bahati nzuri sana. Fimbo inaponyoka. Tulia, tulia. Weka makalio vizuri hayo.
Sawa.
Sasa nifanya muuni wewe unatongoza walimu eh?
Hapana.
Mwendo ngapi ngapi?
Mwendo wa tatu tatu.
Tatu tatu. Tulia.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ah, nenda darasani. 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 Darasani, wewe, darasani. Yaani hawa wanafunzi ni wajinga kweli wa akili. Bado wadili na masomo, wanadili na ushenzi tu. Sasa. Fulani mmoja. Skuli ovyo ovyo. Tena wewe bado wewe. Wewe lazima uje kufagia shule nzima hii na ukakata nyasi kule bondeni kule. Njoo kwanza.
Ah, shika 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 shika. Shika.
Alinipanda sana ningefanya nini? Mwalimu legeze kamba ili niweze kukupanga. Uyangu utanchoma mwalimu, hiyo mikwaju inauma.
Aujourd'hui aussi, c'est
Hivi mwanafunzi unakisikia unachokiimba hapo? Eh? Yaani hapa shule umefuata mziki au umefuata masomo?
Masomo.
Mungu wangu, yaani hawa vijana sasa, yaani ndio vijana ambao mnaharibikiwa. Eh? Wewe umekuja shule kusoma, mziki wa nini? Tena ulipokuwa una nidhamu, unavaa viatu ambavyo sio walimu ndio tunavaa. Kwa hiyo tunafanana siku hizi. Tunafanana na kuliza.
Hapana.
Tena matokeo yako yametoka ni mabovu sana. Cheki, biology umepata 0. Eh? Geography 1. Kweli? Yaani kweli unampelekea mzazi wako anaweza kukubali mambo unayofanya hapa shule? Eh? Au sisi tunaonekana walimu hatufanyi kazi kuwasomesha nyie? Hebu shika bwana, mimi sipendi ujinga kama shika. Shika, inuka inuka inuka. Shika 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 shika.
Haya, haya, Kibidule. Nataka nionje nyama zako sasa. Pumbavu. Utakunyuka viboko hapa, huyo pattern utamsahau leo. Shika. Shika. Ah, shika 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 shika. Shika. Rudi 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 rudi. Ukikimbia. Wewe mpumbavu, njoo chukua mitihani yako. Unaniachia mitihani umepata zero.
He, naijua hiyo. Siji, yani sketi yangu hadi umenichania.
Nyoko, kumbe unaijua eh? Sasa wape taarifa na wenzako huko.
Wapumbavu wenzako wote mnaopata zio. Mwalimu Mjuni baadaye anagawa mitihani yake ya mase. Wewe wako asije, tutawakomesha shule hii. Pumbavu nyie. Mnatufanya sio walimu tunaonekana hatuna akili. Yaani mnatupanda sasa hivi walimu kichwani, masikio yanazidi kichwa. Tutawanyosha mwaka huu. Alafu muiteni huyo Pate na Zuchu waje shule.
कुछ सोच के बोला होगा तुमने, ये प्यार भी तोला होगा तुमने। कुछ सोच के बोला होगा तुमने।
Kuna nuka mavi ya mbuzi maskani, sio maskani yetu kabisa yani.
Kumbe naona pasikia.
Ah, sema nini wanangu? Yote tisa. Ujue ticha Mjuni leo kanikanyagia kinoma, nikanipiga viboko vingi vingi.
Kwa nini?
Kanikuta na yule Madam Salma, ujue ilikuwa anamsebenza mwesu, unajua yeye namuelewa ni love sana yani. Kanikanyagia mikwaju, sema nini wanangu? Nimemind kinoma yani. Kama ningekuwa Israeli nishaondoka na roho yake.
Ah, baruza sio. Hajatoka bado, jifatuzoea. Asante sana, hajatoka bado. Tamtoa kitu.
Sema wanangu mmezingua sana, tuaje kitu bila kiberiti.
Mtu ngala mbao jioni.
Wanangu si mnasoma nini mnakuja kuchimba kuvuta mibangi.
Wewe lazia mboi.
Sasa thelathini mimi naambia kweli, elimu ni nini? Sio mnakabisa elimu. Mimi nasema hapa sikia mtu na kia kwa kule. Ya mimi na mind na nini? Wewe watu wengine wamepewa shule kuja kusoma au sio maisha ambayo sio mzee yako. Na mbili kwa anagawa mtihani ya masa anawaita.
Hii ticha mjini anagawa mtihani ya mase au ile ticha Ngondo mimi anitafuta au mtani kutoka Shehe Juma pale kwenye kijiwe chetu.
Sema baridi mwanangu, tuingie mwenyewe pale kuna vichua fulani nini na visalandia, si unajua mimi mwenyewe kineja.
Ah, fresh.
Let's go.
Mudiki, nimekuletea mitihani yako. Maana nimekuja darasani sijakukuta.
Mbona pressure mtoto mzuri? Vipi? Kuna kazi unakufanya? Kumbe nakuangalia kiwoga. Kumbe mzuri mashallah. Mwenyezi Mungu anajua kuumba. Hata shape unayo, rangi chocolate. Sema nilivyokuona siku ya kwanza nitokea kukupenda.
Wewe umenitia kuniambia maneno pumbavu kama haya. Mimi nikadhani wenye vichwa vikubwa mna akili. Shule huna akili, hadi nyumbani pia huna akili.
Nipe nafasi utaiona akili yangu kwa. Mimi najua tuna ukimwi wewe ndio umenikataa. Si ndio inauma kukataliwa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Rashidi Kondo, wewe unajikuta msela sana eh? Unajiona wewe ndio 45 32 kikosi chekelea eh? Yaani mimi naacha kugawa mitihani na kuja kuwafuata nyinyi chimbo huko, na mimi mwenyewe na mimi mkaanza kukimbia. Bahati mbaya Juma nimemkosa kosa tu, yule ningemkamata ningempa mbao zaidi nilivyokupiga wewe. Alafu wewe unajua kabisa na kesi na mimi, alafu bado unaendelea kupiga chimbo. Unajiona kama nani wewe? Unajichukulia wewe nani?
Kwani teacher, sisi nawe tushamalizana.
Mimi na wewe tumemalizana?
Ah. Teacher, unajisaulisha ama vipi?
Sikia kwamba kitu kimoja. Kwanza mimi na wewe tumemalizana. Kitu ambacho ukijui kwa mimi na wewe bado tuna kesi ile ile. Yaani mimi kesi yangu mpaka wewe ubadilike. Sasa angalia hii mitihani una feli feli tu. Eh? Mitihani una feli hiyo. Unapata zero. Yaani hadi Kiswahili unapata 10. Wewe una akili wewe? Yaani wewe leo umeakanyaga wewe. Kwa sababu wewe haiwezekani mimi nikawa nafundisha alafu unafeli masomo yangu. Alafu kingine wewe ni mwanafunzi wa ovyo. Leo asubuhi tu nimekukamata unamtongoza madam. Wewe una akili sasa wewe?
Teacher, mbona mpakazia makosa mboso yangu teacher?
Sasa sikia ngombe kitu kimoja. Kama ya kwako, kama sio ya kwako. Wewe usifanya muone umechanganyikiwa. Ifanya muone umechanganyikiwa na wenzako eh? Wewe nitakupiga kila mtihani mmoja ambao umefeli. Hata kama somo langu au sio somo langu, nakupiga mara 5.
Ticha anazingua bwana.
Ah, nazingua au sio? Sasa sikia kwamba kitu kimoja kwanza. Nataka kabla kesho hajafika umletee Kiroja, umletee na Juma. Alafu kingine somo langu mimi na kupiga bakora 10. Alafu kesi yetu mimi na wewe na kutia bakora 20. Kwa sababu wewe ni mtukutu. Tena bakora 20 za meno.
Ah, ticha nipige bakora za meno ticha. Kuwa na huruma basi, au una mtoto nyumbani wewe?
Una mtoto eh? Ah, twende chini, twende chini. Ah, twende chini. Wewe kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri. Kaa vizuri. Ah. Wewe. Ah. Ah.
Ticha chini tayari ticha.
Ya, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri.
Ah. Wa ticha. Ah.
Wewe twende chini, twende chini. Yaani wewe bado unasema twende chini. Kaa chini, kaa chini, twende chini wewe. Unasema na kupiga za shingo.
Utamu boy. Leo nahitaji kuja kwako my love, nimekumiss. Are you serious? Eh? Yaani huu muda wa vipindi wanafunzi wenzako wanasoma darasani, lakini wewe umekaa nyuma ya choo huku unafanya upumbavu. Hivi wewe mwanafunzi, wewe si form 4 wewe? Eh? Mbona unakuwa na tabia mbaya sana? Yaani nyie wanafunzi mnatufanya sisi walimu tunaonekana hatufanyi kazi darasani. Na mwezi uliopita tu hapo moko kata shule imefanya vibaya sana, especially form 4. Yaani katika list ya shule za kata nyie wa mwisho. Eh? Serious kabisa unakaa, yaani unachezea huyu utamboi anafanya nini utamboi katika maisha yako? Na kuuliza wewe unatolea macho ya nini? Unajua umenikwaza sana. Unajua sisi tunakesha sana walimu kuhakikisha nyinyi wanafunzi mnasoma. Hamjui tabu tunazopata usiku kuandaa material kwa ajili yenu. Mwalimu mkuu analalamika sisi hatufanyi kazi. Eh? Kumbe upumbavu wenu wenyewe unafanya nini sasa hapa? Yaani kinachonikera zaidi nimekukamata huku chooni una simu ya macho matatu. Simu ya macho matatu wewe mwanafunzi. Mimi simu yangu kisoswadu tena naifunga kwa barubendi. Muda mwingine inapatikana, kuna muda sipatikani, beti muda wote linachomoka. Lakini hiyo simu ya macho matatu inaniuma sana. Hebu simama. Sasa wewe nakupeleka staff room. Nakupeleka staff room ukanyoshwe. Inaonekana wewe ni kiburi sana.
Teacher, no usongee hivyo, yasifike kote. Mimi nawe tutamalizana.
Ndio wanafunzi mnakera sana nyinyi. Ah.
Yasifike huko teacher.
Kwa hiyo
wewe usijali, utachotaka mimi nitakupa.
Unanipa nini?
Iko uliko utachotaka. Yasifike kokote.
Kweli?
Eh.
Saizi. Teacher. Saizi bwana. Safi. Unajua bwana, kuja nikwambie kitu teacher. Unajua teacher, mimi nakukubali sana hapa shule. Wewe unahakikisha kwanza wanafunzi wote wanakuwa na discipline nzuri. Yaani kiufupi upo smart sana, yaani umenyooka. Kwa hiyo bwana, kwa hiyo tokea pale bwana, chukua hii ukanywa hata soda, si unajua wako wote na walimu. Shika.
Sio mwanangu bwana.
Shika, shika teacher.
Wewe acha tu, acha tu.
Shika kwa walimu unajua kazi unazofanya, chaki nini ubaoni, maziwa. Shika bwana, kapate kwenye kikefu hapo.
Kwa hiyo hii nataka ni 10,000.
Flash pale.
Nikutumie si yako. Lakini si unajua kama mimi ni mwalimu wa discipline.
Nakuelewa, ndio nimetoka kukwambia mimi umenyooka. Kwa hiyo Hiyo ya kwako.
Nitaitumia hii sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Ah, sawa bwana ticha mjuni. Yaani mimi nakukubali sana, yaani upo straight hivi.
Ah, shika hapo. Yaani wewe nakuonea huruma sana. Leo umeyakanyaga. Ah, ui, kaa vizuri, kaa vizuri kwanza. Kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri. Leo unatongoza walimu, afu mimi nikuache? Ha, hujasema. Kaa vizuri. Wewe, eka mkono mbele. Yaani hela ya yule mwalimu wako nakula na wewe pia nakula kama. Kaa vizuri. Nitakupiga kwenye shingo. Kaa vizuri. Au nikupiga na meno? Shika. Oh, shika. Shika, shika. Hapo wewe vya masiara. Nakupasua sasa hivi. Kaa.
Oa, hapo wenyewe hamna kujamba kwenye maji yani.
Wanavyojua mzee.
Amini.
Iwe.
Ah, kina Juma, sasa sikia, nishajua kazi mnayo. Kudadaleki yaani nyinyi kesho tutasomana vizuri.
Tausi na Jamila nimewaita huku kuja kuzungumza. Hasa wewe Tausi, una tabia za ajabu sana, hutaki kusoma. Ukisikia Kigoma tu nje huko wewe mbio, unaacha somo unakimbilia Kigoma matarumbeta. Kwa nini? Hebu badilika, kuwa kama mwenzio Jamila. Umenielewa? Alafu kingine, maisha ni ya kwako mwenyewe, elimu ni ya kwako mwenyewe. Umenielewa?
Nimekuelewa madam.
Sio leo hapa naongea alafu kesho narudia hayo hayo. Usirudie hayo, ubadilike.
Sawa madam, nitabadilika.
Sawa, kama umenielewa. Muda mwingine balehe zinawapeleka sana puta, inabidi mzizuie. Sawa? Ukizizuia utaona tu mambo yako yanaenda safi kabisa.
Sawa, nimekuelewa madam.
Sawa, kama umenielewa. Jamila, nataka uungane na Tausi, maana wewe una akili sana na hata mtihani wako umefanya vizuri tu. Sawa, uungane naye, uwe pamoja naye.
Sawa madamu, nimekuelewa, nitashirikiana na wenzangu.
Sawa. Haya, tuwaini, mvua inanyesha hii, tuende darasani.
Rashidi, unajua siku zote kwenye maisha yangu ya ualimu nilikuwa natumia hivi viboko kama kuelimisha watoto, lakini nimekuja kugundua kwamba hivi viboko japokuwa tumeambiwa tuvitumie, lakini havina faida. Kila siku nimekuwa kukukanya kila itoo leo, nakwambia maisha yapo hivi, na kuchapa viboko uelewe, lakini bado uelewe, kwa maana wewe umekuburu. Na kilichonithibitisha kwamba wewe umekuburu ni jana wakati narudi shule, wewe na mwenzako Juma ukanipiga manati na kwenye kichwa mpaka nikahisi ubongo wote unataka utoke.
Unajua kwa nini nimekutoa shule nimekuleta huku nyuma ya shule? Ujue? Sasa umeona sio lazima leo mpaka nikukamate nikutie viboko tena, haitaleta maana. Na bahati nzuri leo asubuhi wakati tunaingia kazini tuliitwa na ofisi ya bodi ya akademiki ya shule, na zilizokatoka kidogo barua pale za wanafunzi wote machimbo wafukuzwe shule na wale wote watukutu wafukuzwe shule mara moja sana. Sasa walipofikiana hivyo, ikabidi kila mwanafunzi apewe barua na wengine wasiokuja wakapewa wanafunzi ambao wanapajua kwao. Mimi sina ukorofi na wewe ndugu yangu, na sina shida na wewe kusema eti ya kwamba umenikosea sana. Mimi nilikuwa nafanya kwa mujibu tu kama kazi yangu ilivyokuwa inasema. Na hii barua unavyoiona ni barua ya kwangu ya kufukuzwa shule. Shika. Sio hicho kwa nakutafuta huko. Sasa unashangaa nini? Unajua madogo mnafeliji sana. Hayo sio maisha. Usawa utakupeleka wapi?
Nini?
Nini? Yaani unafanya utumi, unafanya ukorofi kwenye shule kama shule ya baba yako, unategemea nini? Au kama sisi tunawategemea nyinyi kama vijana wa kesho, taifa la kesho. Tumekuja hapa kuwafundisha. Na sidhani kama mimi nakuchukia sana. Mimi nipo hapa kwa ajili ya elimu yako wewe. Mimi sio kama nilikuwa nakuchukia, mimi nilikuwa natumia sana viboko ili nikukanye, lakini umeona wewe wewe. Wewe ni mhuni, ni mshenzi, ni si takataka. Eh? Yaani kabisa Muislamu mzima. Muislamu mzima unafanya vitu vya ajabu. Hata mimi nakushangaa wewe. Wewe msikitini unahamisha kwenda lini?
Sikumbuki.
Haya. Ukumbuki hata kwenda kwenye msikitini. Kwa sisi Wakristo tuseme labda kila Jumapili, lakini ibada ipo hivyo. Alafu kitu kingine nataka nikwambie kitu kimoja. Maisha yana changamoto sana. Na wewe iko ndio ulichokitafuta na umekipata. Lakini mimi kusema kweli siafikiana nao hata kidogo. Ya kwamba hiyo barua wameitoa tu wakati huu. Mimi sijafikiana nao. Unajua wewe Kondo una maisha magumu sana. Mimi baba yako namjua vizuri Rashid Kondo. Yaani wewe Rashid Kondo nakujua vizuri. Baba yako Kondo namjua. Sasa wewe unafanya mambo ya kijinga, ni upumbavu ambao ni nonsense. Wewe sasa hivi unategemewa. Na hivi pale kwa bibi yako, bibi yako hana kazi, hana kibarua. Kila siku anawezekana kama anakupa 200 300 uende shule, unafika shule huku unafanya ujinga. Wakati yeye angekuweka shule bado usome. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, maisha unayatengeneza wewe mwenyewe, kuyajenga na kuyabomoa. Alafu pia usiseme eti kila jambo unalofanya tu unamsingizia shetani, au labda mambo yako hayaendi unamsingizia shetani. No, shetani ajui kazini kwako unaenda saa ngapi unarudi saa ngapi. Au tu ndio anajua kazini kwako unaenda saa ngapi unarudi saa ngapi. Yaani maana yake wewe maisha yako unajaribia mwenyewe, ama kuna mtu anakuharibia, lakini wewe unajaribia mwenyewe. Ese baba, sasa kama ulifanya wewe ni mbugu, nenda kwa mtaani alafu uone kulivyochangamka. Lakini pia kama unahitaji elimu, nifuate tukaongea na mwalimu mkuu, maana nakuonea huruma sana kidogo. Sijui utaenda kufanya kazi gani huko.
Naonekana nahitaji shule kwa sasa, kwa sababu mimi mtoto wa kiume pekee ninategemewa. Alafu kingine, mimi ni nguzo ya taifa. Sasa endapo nitadelay katika maisha, Nitaonekana kijana wa ovyo sana na kufeli kwa kila jambo. Lazima niipambanie elimu ili niweze kutimiza ndoto zangu na maisha yangu ya baadaye.